Tumekuja kwenu Nyanza, mkutano wa kampeni kumnadi na kumwombea kura mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Hesha Kisibo. Ndugu zangu wana Nyanza, serikali iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Yuko Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, yuko Jumanne Abdalla Sagini ambaye ni mbunge wetu, wako madiwani katika kata nyingine, lakini kwenu ndio tunaenda kumchagua diwani. Tulikuwa na diwani marehemu Robert Nyambiro anayetoka kwenu hapa Nyanza, lakini bahati mbaya alitangulia mbele za haki, na kwa kuwa hayupo lazima tupate mtu atakayevaa viatu vyake. Diwani huyo alitokana na Chama cha Mapinduzi, ndiyo maana tuko kwenu kumleta mgombea wa Chama cha Mapinduzi ili aweze kuvaa viatu vya marehemu Robert Nyambiro. Ndugu zangu, yako mambo mengi na ya msingi ya kufanyika hapa Busegwe na hususani hapa Nyanza. Mnahitaji mpate zahanati Nyanza, mnahitaji mpate hii barabara kwenda pale Kigumu, mnahitaji mkamilishiwe shule yenu, mnahitaji mpate umeme kwenye vitongoji vyenu. Kazi hii hakuna wa kuifanya zaidi ya dada yetu Hesha. CCM oye!
Asili ya mwanamke ni uaminifu. Asili ya mwanamke ni kazi. Tena kwenye Biblia inasema mke mwema nani awezaye kumuona? Anafanya kazi kwa bidii, anavisha watu wake nguo yeye mwenyewe. Huyo ndio mwanamke. Naonea wivu sana wana Busegwe kumpata mwanamke kuwa diwani. CCM oye! CCM oye! Na nisiongee mengi, mambo ya Mama Samia si mnayaona? Hapa pekee imeletwa pesa, kumejengwa shule ya Nimrod Mkono kwa kupitia mwanamke jembe, simba jike, Mama Samia. Mwenyekiti wa halmashauri kwa mdomo wake kasema kaisha mpangia kamati nyeti ya mipango. Naomba urudie haya maneno, inawezekana mimi yaani naomba uyarudie.
CCM hoye! Busegwe safi! Kama mneki wetu alivyokwenda kuzungumza na ameniomba nirudie, ni kwamba diwani wetu Hesha Kisibo nimempangia kamati ya mipango na fedha ili afanye mambo vizuri katika kata ya wapi? Ya Busegwe. Asante sana.
Mwenyekiti, tunashukuru sana. Tunashukuru sana baba kwa kumpangia kamati ya fedha, mipango na Hesha. Kama binti anavyoolewa akapewa hosia na wazazi wake, ninakupa hosia kama mjumbe wa NEC. Utakapochaguliwa, najua umeshapewa kura, kwa sababu imani ni kuwa na hakika na mambo. Hii barabara na nikirudi isione kiwa hivi. Tumepata shida sana kufika hapa. Wewe ni mwanamke na mwanamke asili yake ni kuwinda. Mwanamke ana uwezo mkubwa sana. Wewe nenda kwenye nyumba, kina mama ndo wanaosema ngo na mambo yanafanya nini? Uongo kweli kina baba? Nimesikia hapa shida ni nini? Barabara, umeme kwenda kwenye vitongoji, maji. Jamani, kina mama wakikosa maji hawapaki wanja, wanapaka. Kina mama oye! Sasa haya ndio mambo unatakiwa kuyasimamia. Esha, mimi najua hata kuchagua, ninakuhosia. Mambo mangapi? Hebu msaidieni. Cha kwanza, cha pili, cha tatu.
Pongeza watu wa Nyanza na Busegwe kwa ujumla. Nawapongeza kwa sababu katika Tanzania nzima toka mfumo wa vyama vingi vimeanza, ni kata pekee ambayo waliungana CCM na vyama vya upinzani kusema kwamba mgombea wa CCM anatosha. Hapo vipi?
Lakini kwa sababu ukiwa kwenye mfumo wa upinzani unakuwa na roho mbaya kuliko nyoka. Wametoka huko walikotoka wanakuja kupambana na watu wa Busegwe. Sasa hii sio vita ya CCM na wapinzani, ni wapinzani wanapambana na watu wa Busegwe. CCM oye! Wewe Mungu awabariki sana kwa kumwamini Hesha, na naamini kwa ridhaa Mwenyezi Mungu atashinda kura za kushangaza. Ukimchagua Hesha ukamchagua CCM umeleta maendeleo Busegwe. Na kwa sababu ni mwanamama na ndiye atakuwa mwanamama wa pili kuwa diwani wa jimbo, lazima kwa mwaka mmoja maendeleo tuelekeza.